Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina nafahamika kama Mwajabu Maulidi. Karibu subscribe YouTube channel yetu ya Ukhty Jabu TV, ulike na ushare na marafiki ili maneno ya Mwenyezi Mungu yaweze kufika sehemu husika. Leo nimekuletea sunna za siku ya Ijumaa. Hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, masiku bora katika wiki ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo siku ya Ijumaa kwetu sisi Waislamu tunasema kwamba ni sikukuu. Hivyo basi, kama siku hii ni sikukuu,
Na kuletea sunna zake kama zilivyoorodheshwa na Al-Imam Ibn Qayyim.
ambazo moja ya sunna hizo ni kuwahi msikitini mapema. Na kama tunavyojua kwamba Mtume alisema mtu wa kwanza kuwahi msikitini mapema ni sawasawa ametoa sadaka ya kuchinja ngamia. Ametoa sadaka ya kuchinja ngamia. Na mtu anapowahi msikitini kuna malaika ambao huwa wanaandika wale watu ambao wanawahi kufika msikitini. Na kama tunavyojua mtu wa mwisho kufika msikitini siku ya Ijumaa anakuwa anapata sadaka ya yai. Kwa hiyo ni vema tukawahi siku ya Ijumaa ili tupate sadaka yenye mfanano wa ngamia. Jambo la pili katika siku ya Ijumaa ni kuvaa nguo nyeupe. Moja ya sunna katika siku ya Ijumaa ni kuvaa nguo nyeupe. Jambo lingine katika siku ya Ijumaa ni kunukia, lakini hii ni kwa wanaume. Mtume amesema kwamba wanukie. Kwa hiyo siku ya Ijumaa moja ya sunna yake nyingine ni kunukia. Moja ya sunna nyingine katika siku ya Ijumaa ni kukoga. Unakoga vizuri, unapendeza, then unaelekea msikitini. Kwa hiyo ukikoga vizuri unakuwa umeingia katika sunna ya siku ya Ijumaa. Sunna nyingine, ndugu Waislamu, ni kutoka na udhu nyumbani. Moja ya sunna katika siku ya Ijumaa ni kutoka nyumbani aliyekuwa umetia udhu. Sunna nyingine siku ya Ijumaa ni kukithirisha sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukishamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo yanazidi kuwa mazuri, thawabu unazipata zaidi, na tumeambiwa kwamba siku hii sisi tunatakiwa tumswalie zaidi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sunna nyingine pia ni kusoma Suratu Kahfi. Sura hii inakupa nuru ndani ya wiki nzima mpaka kuifikia Ijumaa. Sunna nyingine ya siku ya Ijumaa ni kulazimisha kuipata saatul ijaba. Tunaposema saatul ijaba, kuna saa au kuna wakati katika siku ya Ijumaa mja wa Mwenyezi Mungu anapoomba hiyo dua inakubaliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu pasi na kizuizi. Na tumeshauriwa kwamba muda huu huwa ni muda wa kuutafuta, na ndio maana tukashauriwa kwamba tujilazimishe kuipata saatul ijaba, japo muda huu haukuwekwa wazi ni muda gani, ila kuna baadhi ya maulamaa wamesema kwamba ni baada ya swala ya alasiri pale ikifika kijua kuzamazama pale ndo unapata saatul ijaba. Sunna nyingine ni kukithirisha kuomba dua. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tunatakiwa tukithirishe sana kumuomba Mwenyezi Mungu, na tukimuomba Mwenyezi Mungu hapo hapo pia huenda tukakutana na saatul ijaba. Ni hayo tu, mpaka siku nyingine.